Naam, kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu imeendelea kusikiliza kesi ya mauaji ya Shakahola ambako mashahidi waliolindwa waliongoza mahakama katika maeneo yanayodaiwa kuwa vituo vya shughuli za mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie na wafuasi wake. Ziara hiyo pia imezua maswali mapya baada ya mkuu wa Chakama kushindwa kutoa maelezo ya kuridhisha kuhusu jinsi alivyotoa kibali cha mazishi ya mmoja wa marehemu.
Mahakama Kuu Jumatano ilihamia ndani ya msitu wa Shakahola kuendelea na usikilizaji wa kesi ya mauaji yanayomkabili mhubiri Paul Mackenzie na washtakiwa wenzake. Mashahidi wawili waliolindwa walielekeza mahakama katika maeneo wanayodai kuwa yalitumika kama vituo vikuu vya shughuli za kidini zilizoendeshwa na Mackenzie pamoja na wafuasi wake. Kwa mujibu wa mashahidi hao, mikutano ya kidini ilifanyika mara kwa mara chini ya miti ya mitola ambako Mackenzie na wasaidizi wake waliwahubiria wafuasi. Shahidi mmoja aliyeishi ndani ya msitu huo pamoja na familia yake kabla kukimbilia kaunti ya Siaya aliambia mahakama kuwa zaidi ya watu 1,000 walikuwa wakiishi katika makazi hayo.
Who informed me that sudden death had occurred. And I remember very well, if I may explain further, Your Honor, that during that day, I was going for a meeting at the SEC's office, Langobaya. So I told him that I'll be carrying the burial notification book, and he informed me that that body was to be translocated to Mariakani.
Shahidi huyo pia alisema mkutano wa mwisho aliohudhuria mwanzoni wa mwaka wa 2023 uliashiria kuanza kwa agizo la wafuasi kufunga mmoja baada ya mwingine hadi kufa kwa wale walioelezwa kuwa wateule.
The accused person's brother, they relocated with him and they lived here. And Ray was the first adult to die out of fasting, according to the witnesses. His death was reported at Langobaya police station because by then it had not gone out there that people were fasting. So they reported as if it was out of illness. And they were granted and they took the body to Kilifi, their rural home. It was buried there, we have confirmed as much.
Mahakama pia ilitembelea makazi ya Paul Mackenzie ambako wachunguzi walieleza kuwa nyumba hiyo ilikuwa miongoni mwa majengo bora zaidi ndani ya msitu wa Shakahola. Wakati huo huo, mkuu wa Chakama Raymond Charo alihojiwa kuhusu utoaji wa kibali cha mazishi cha mmoja wa marehemu, akishindwa kutoa maelezo ya kuridhisha kuhusu hatua hiyo licha ya mazingira tata yaliyozunguka kifo hicho.
So long as I was informed by the informant that it was natural death, I'm not a professional, I'm not a doctor. Mine was just to confirm that one and other procedures to follow, Your Honor.
Mahakama inatarajiwa kuendelea na usikilizaji wa kesi hiyo ndani ya msitu wa Shakahola wiki ijayo.